Haleluya. Asante kwa Mungu, asante kwa Roho Mtakatifu. Mungu ni mwema kila wakati. Najua kwamba yeye amekulinda na amekuwa pamoja na wewe mahali popote ulipo, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa katika harakati ya jambo ambalo unaoshughulikia kimaisha yako. Sana sana najua umetulia kwa mboma na uko kwa nyumba, na Mungu najua kwamba atakubariki na atakuinua, na ninajua kwamba amekupenda zaidi kama jinsi ambavyo alivyokuwa amependa Yakobo. Yakobo, upendo wa Mungu ulikuwa umeanguka kwake, na kuna maneno ambayo aliyezungumza kumhusu Yakobo kila wakati, na halikaandikwa kwenye kitabu cha Nabii Isaya pale mlango wa 41, ambapo nataka tusunguangalie kuhusu jinsi ambavyo Mungu alivyomnena Yakobo, na ujue Yakobo yeye ni Israeli, kama vile ambavyo hata sasa wewe Mungu anakuita wewe ni Israeli mpendwa. Hivyo neno la Mungu lina umuhimu zaidi tunapoenda kuliangalia wakati wa asubuhi. Tunapoenda kuliangalia hili neno, dhimu yake ni kukutia nguvu, hata kama uko kwa nyumba yako na mahali ambapo ulipo, Mungu anakutambua na anakujua na anakufahamu. Kile kinachotisha maisha yako leo, Mungu anakirejesha chini ya miguu yako, na wewe unaanza kuwa na nguvu jipya katika jambo ambalo unalolitenda. Hata kama kuna uoga ambapo umetiwa katika maisha ya watu hapa tunapoishi nyakati ya kipindi hiki kiko ni kibaya, kwa sababu tuwezi ukasema ni kipindi kizuri, bali ni kipindi ambacho kisicholeta shangwe sana katika maisha ya mtu. Hivyo wakati kama huu Mungu ananena na wewe na kukuambia hivi. Kitabu ni Isaya 41 tukianzia mstari wa 10 inasema hivi: usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hayo ni maneno ambayo Isaya aliyoyanena na kwa kinywa cha roho au kwa kinywa cha unabii. Na akasema mstari wa 11, tazama wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Sikiza maneno ambayo yeye nabii Isaya aliyoambiwa ya kwamba ayanene kwa kinywa cha unabii. Kupita kwenye kinywa chake alinena kuhusu mtu ambao anaitwa Yakobo, na akaambiwa kwamba usiogope. Hivyo asubuhi njema niko kwako nikikwambia kwamba neno la uoga weka kando. Hivyo usiogope, usiogope. Neno la kuogopa wacha liondoke kwa familia yako. Neno la kuogopa wacha liondoke kwa maisha yako. Neno la kuogopa wacha liondoke katika mahali ambapo uko. Amini Mungu ako pamoja na wewe. Amenena na kusema ya kwamba, amezungumza na kusema ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Hivyo usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia na kukushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Hivyo Mungu kuna yale ambao ameona, amekutana na mtu ambao akona uoga, amelemewa na maisha, Na amelemewa na kutembea na kufanya jambo ambalo analolifanya, lakini ameambia kwamba jua ya kwamba uoga ukuondokee, juu mimi niko pamoja na wewe. Hivyo nchi yetu na sisi tukiwa manyumbani na mahali ambapo tuko, tunaamini ya kwamba Mungu ako pamoja na sisi, na pia amesema ya kwamba hatatutia nguvu mahali ambapo umelemewa na maisha. Elewa ya kwamba maisha yako yataendelea. Nguvu utazipata kutoka kwa Mungu wakati wa asubuhi njema. Pokea nguvu zinazotoka kwa Roho wa Mtakatifu. Hiyo ndiyo neno nimekuletea nikikwambia kwamba pokea nguvu mahali ambapo umelemewa. Wengine wamekaa manyumbani, wamekosa tumaini la maisha. Hata wengine wameona ya kwamba hawatapata chakula juu ya yale ambao wanaogopa wasikutane na maradhi mbele. Wakiondoka kwa nyumba waende nje, watakutana na maradhi. Wanaona ya kwamba wameishiwa na maisha yao. Nataka kukuambia kwamba pokea nguvu, maana Mungu ako pamoja na wewe. Haijalishi ni yapi unaoyapitia. Maybe umekuwa na udhaifu hata wa maombi ukiwa kwa nyumba yako. Pokea nguvu za maombi wakati wa jioni, wa asubuhi njema. Hakika wengine wamekosa nguvu ya kuamka na kwenda kutafuta chakula na riziki yao, wazee hata kazini. Wengine wameajiriwa na wanasema hawataondoka na kwenda mahali ambapo huwa wanafanya kazi. Nataka kukuambia kwamba pokea nguvu, maana Mungu ako pamoja na wewe, atakulinda. Amesema ya kwamba atakushika mkono. Hivyo haijalishi ni yapi ambapo unaoyapitia. Maybe majaribu yamekuwa mengi, mambo yamekuwa yakikulemea hapa na pale. Ametuambia kwamba atatushika kwa mkono wake wa kuume na tena mkono wake wa haki yake. Hivyo haki yake iko upande wetu, mkono wa haki yake iko upande wetu. Miungu inaweza jaribu kunena na maisha inaweza nena na maisha yako ikuambie ya kwamba utaisha. Jua ya kwamba haki ya Mungu ni kuwewe uishi na udumishe kizazi chako na ukilishe na ukiweze kukitetea kwa maneno ambapo yanatoka kwa Mungu, kwa maana umetiwa nguvu. Hivyo asubuhi njema nataka nikwambie kwamba msiogope, Mungu ako pamoja nawe. Aliambia Isaya anene na nyumba la Israeli, awambia kwamba Mungu atawashika kwa mkono wake wa kuume. Mstari wa 11 imesema ya kwamba tazama, wote walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Ndivyo maandiko ya Mungu yanavyotuambia kwamba kuna kizazi kilichokuonea hasira juu ya maisha yako. Kuna watu hawakutakiagi mazuri, kuna roho haikutakiagi uendelee, kuna mambo ambao haya wengi wanaoinuka na kusema ya kwamba hautaendelea, wakakuonea hasira. Hao Mungu anasema ya kwamba hakika utawatafuta hautawapata, hakika utawatafuta hautawapata. Haijalishi ni yale ambao waliokuwa wameinua, wengine wameinua na kusema utaishi, wakaona hasira juu ya maisha, kama jinsi ambavyo tunavyoona kuna roho inajiita corona, corona imetuonea hasira. Hiyo ninataka nikutabirie na nikwambia kwamba wakati wa asubuhi njema hiyo, kuna wakati utaitafuta nchi hii hautaipata, hata kama imetuakia, hasira yake imewaka kama moto, inajaribu kuida, inawida vijana, inawida wazee, inawinda watoto, inawinda maisha yetu ili ya kwamba ituangamize. Ninaamini ya kwamba tutaitafuta, tutaipata. Ndivyo maandiko yanasema ya kwamba wale waliotuonea hasira watatahayarika na kufadhaika, na tena washindanao nawe nao watakuwa si kitu na kuangamia. Hivyo hiyo hao ambao wanaotuonea hasira ni kwa sababu ya vile ambavyo tumemtumainia Mungu na tumesimama vyema na tumekuwa tumeweka Mungu ndiye mbele ya mambo yetu yote.
Kuna jambo tunaambiwa na Mungu wakati wa asubuhi njema ya kwamba watatahayarika. Walikuwa wamejipanga, roho hiyo ilikuwa imejipanga, maisha yao ilikuwa imejipanga ya kwamba tuangamie na tuishe, ili tuishe na tuangamie, tukose kuwa na tumaini katika maishani mwetu. Tunaambiwa ya kwamba watatahayarika. Hivyo wacha tuone Mungu akitayarisha roho hiyo inayoinuka kinyume na maisha yetu, inayoinuka kinyume na mapito yetu, itahayarike nyakati ya leo, kwa sababu anasema ya kwamba watakuwa hawa shida nao na maisha yako washida nao na familia yako washida nao na kizazi chako washida nao na uzao wako, watakuwa si kitu na wataangamia. Hivyo asubuhi njema, pokea neno la kushindaniwa na Mungu, ukiambia kwamba usiogope ukiwa nyumbani mwako, usiogope ukiwa mahali popote ulipo, hata kama umelesti kwa nyumba yako, neno la kuogopa liweke kando, weka tumaini kwa Mungu. Mungu ako pamoja na wewe, atakushika mkono na atakuongoza kwa mapito na lango lako lote. Anasema shida nao na wewe watakuwa si kitu. Hivyo unapoondoka na unapofanya jambo lolote, elewa ya kwamba roho yote inayoshindana na wewe itakuwa si kitu mbele za Mungu. Itatahayarika na itaangamia. Itatahayarika, haitapata nafasi katika maishani mwako, haitapata nafasi katika ndoa yako, haitapata nafasi katika kazi yako, haitapata nafasi mahali popote ulipo, kwa kuwa Mungu ako upande wako na amekushika mkono na ameshika uzao wako mkono. Barikiwa na Mungu akuinue, nikisema shalom. Amen.